Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoweza kujiri katika nyanja ya kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama una mara kwanza kujiunga na sisi, nikuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Lakini taarifa leo ni utata ambao umeweza kuibuka na sintofahamu juu ya taarifa iliyoweza kutoka leo siku ya Ijumaa tarehe 21 Juni 2024. Taarifa hiyo ni inahusisha vilabu viwili vikongwe hapa nyumbani Tanzania kwa maana Simba na Yanga, na utata huo umekuja ama umeweza kuwagonganisha na kuweza kuwa na ukakasi ni juu ya swala zima la uwanja wa Jangwani ambao Young Africans wanaitwa na uwanja wao, na kumbe ule uwanja wa Jangwani ni wa Simba Sports Club na sio wa Yanga Sports Club. Hii imekuja kwa nini? Hii imekuja mara baada ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu anasema uwanja huu ambao wananchi Young Africans mnatamba nao sio mali yenu bali ni mali yetu mnyama Simba Sports Club. Lakini hapa aliweza kufunguka akati akijibu akitoa taarifa hiyo na akisema kwamba wenzetu wamepewa uwanja ni haki yao kama wakipewa na serikali, na sisi hatuwezi kulalamika, ila na sisi tumeidhinika, tumeandikia serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitoa eneo lile, eneo la uwanja wa Jangwani ni eneo la uwanja wetu wa mazoezi na ulikuwepo pale Jangwani, wanatakiwa waturudishie, maana hatujawahi kufidia. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu akizungumza kupitia kipindi cha EFM leo siku ya Juni 21, 2024, akiweza kusisitiza kwamba uwanja wa Jangwani sio wa Young Africans bali ni wao, na hii imekuja mara baada ya kuweza kufunguka na kutoa sababu maalum akisema kwamba wenzetu wamepewa uwanja ni haki yao kama wakipewa na serikali, na sisi hatuwezi kulalamika, ila na sisi tumeiandikia serikali kuwakumbusha kwamba eneo ambalo serikali walitoa eneo lile, eneo la uwanja wa Jangwani ni eneo la uwanja wetu wa kufanyia mazoezi na ulikuwepo pale Jangwani, wanatakiwa waturudishie, maana hatujawahi kufidia. Hii ni sintofahamu ambayo imeibuka sana, lakini pia comment zimekuwa ni nyingi katika taarifa hii. Je, wewe shabiki wa Simba na Yanga kupitia Mashushi TV una lipi la kuzungumza mara baada ya hichi alichokizungumza mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu juu ya swala zima la uwanja wa Jangwani, akisema kwamba ama akidai kwamba Simba wanaotaka uwanja wao wa Jangwani na kumbe uwanja wa Jangwani ni wa Simba Sports Club na hawasemi wao Yanga muda mrefu, lakini wao wameendelea kutamba na kusema kwamba uwanja ule wa Kaunda ni kwamba ni wakwao wamiliki halali kwa maana ni Young Africans. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Mashushi TV, the brand of East Africa, ni follow kule Instagram na pashika kwa jina moja la official Motra Msanuaji.